Sisi kama Tanzania Data Lab tumeandaa hii data tamasha kama sherehe kuhusu masuala mazima ya taarifa na takwimu na matumizi ya taarifa na takwimu katika kuboresha maisha ya wananchi na katika kuwezesha kufanya maendeleo ambayo yanafahamishwa na utumiaji wa taarifa na takwimu sahihi katika kufanya maendeleo hayo. Kwa hiyo kwetu sisi haya ni maadhimisho ya kusherehekea nafasi ya taarifa na takwimu katika kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia katika kuweza kufanikisha kuwa na sera bora, kuwa na maamuzi bora na kuwa na mipango bora ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo katika hizi siku tatu tumewahusisha wadau mbalimbali wakiwemo taasisi mbalimbali za serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, vyombo vya habari na wadau wengine ambao wanahusika na sekta nzima ya taarifa na takwimu na matumizi yake katika masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo kwa hii siku ya kwanza kama ambavyo mmeona tumeifanya siku mahususi kwa ajili ya masuala mazima yanayoangazia jinsia na umuhimu wa taarifa na takwimu katika masuala ya kijinsia, kuhakikisha kwamba tuna uwiano mzuri wa kijinsia kama nchi, lakini pia tunakuwa na sera ambazo ni jumuishi, tunakuwa na mipango ya maendeleo ambayo ni jumuishi ambayo inaweza kuchukulia jinsia zote mbili na kuhakikisha kwamba taarifa na takwimu ambazo tunazo zinaweza pia kujumuisha masuala ya kijinsia. Lakini kwa siku mbili zinazokuja kuanzia kesho na kesho kutwa tutakuwa tunaangazia zaidi masuala mengine yanayozunguka tasnia nzima ya taarifa na takwimu, kwa maana kwamba kuangazia masuala yanayoendana na mabadiliko ambayo tunaona katika upande wa teknolojia. Kwa hiyo hizi teknolojia mpya zinazokuja na matumizi yake kwenye maeneo ya taarifa na takwimu. Kwa hiyo watu wengi tumekuwa tukisikia masuala ya artificial intelligence, machine learning, data science application, other data science application, lakini sasa tunataka kuangazia ni jinsi gani kiuhalisia na kwa nchi yetu Tanzania na nchi nyingine za Afrika ambazo tunawakilisha hapa na sehemu nyingine za duniani ambao wawakilishi wake wameshiriki mkutano huu, ni jinsi gani wanatumia teknolojia hizi na Tanzania hapa kwetu zinatumikaje kuhakikisha kwamba tunafikia uwiano wa kijinsia au tunaimarisha uwiano wa kijinsia, lakini jinsi gani zinatumika kuhakikisha kwamba tunatumia taarifa na takwimu tunazopata kisahihi zaidi, kwa njia bora zaidi na kisayansi zaidi, kutuwezesha kufanya mipango bora, kuwa na sera bora na kufanya maamuzi bora katika masuala yetu ya maendeleo. Lakini pia tunataka kuangazia kwa ujumla swala zima la uelewa wa watu kuhusu matumizi ya taarifa sahihi na takwimu sahihi. Issue nzima ya data literacy ni kwamba je, watu wanafahamu gharama ambazo wanaweza kawa wanaingia kwa kutotumia tu taarifa na takwimu sahihi. Kwa ni jinsi gani tunaweza kujenga uelewa wa watu kwenye umuhimu wa taarifa na takwimu sahihi kwenye kufanya maamuzi katika ngazi binafsi, lakini kufanya maamuzi katika ngazi ya taasisi na pia maamuzi katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo tutaangazia zaidi pia eneo hilo. Na kama taasisi pia na kama focus ya huu mkutano kwa siku tatu pia tutaangazia umuhimu wa ubunifu. Lakini ubunifu ambao sisi tunaufanya kama taasisi au ambao tuna promote kama taasisi ni ule ubunifu ambao ni evidence based, so evidence based innovation au data driven innovation. Kwa ni jinsi gani sasa tunaweza kutumia taarifa na takwimu hizi kuweza kuaccelerate au kupromote matumizi ya ubunifu ambao unakuwa informed na taarifa sahihi na takwimu sahihi ambazo zinaweza kutuwezesha kwa njia bora zaidi kutumia bunifu hizi kutatua matatizo ambayo yanawakabili watu wetu huko chini. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa tunavyozungumza swala zima la ubunifu, tunaweza kufanya ubunifu ambao unatumia viashiria na unatumia evidence ambayo ipo kutokana na taarifa sahihi na takwimu sahihi ambazo tunazo kuhusu matatizo yetu mbalimbali kwenye upande wa afya, upande wa maji, upande wa mabadiliko ya tabia nchi na maeneo mengi ambayo bado tunahitaji ubunifu wa aina nyingi kuweza kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo ambazo tunazo.
Mwaka huu katika Data Tamasha ni ya kipekee kwa maana ya kwamba siku ya kwanza ya Data Tamasha tumejiunga na chuo kikuu cha Stanford kucelebrate, kusherehekea siku ya kusherehekea wanawake waliokuwa katika sayansi ya data, yani Women in Data Science Conference, na hii ni the first conference in Africa. Kwa nini tumeidedicate siku nzima kwa ajili ya wanawake na kudiskasi mambo mbalimbali ya wanawake? Kwa sababu takwimu zinaonyesha kuwa katika Tanzania na dunia nzima ni asilimia 30 tu ya wanawake wanaomaliza katika masomo ya sayansi.
Hata Marekani kwenyewe over katika miaka 25 iliyopita takwimu zinasema kuwa wanawake wanaomaliza katika masomo ya sayansi wanazidi kupungua. Kwa hiyo ni tatizo la ulimwengu mzima. Lakini Tanzania tuna tatizo kubwa zaidi kwa sababu sio tu wanawake wa sayansi, data za NECTA zinaonyesha kuwa ni 1 ya 3 tu ya wanawake wanaomaliza katika level ya sekondari. Na hali ndio iko hivyo hivyo mpaka ukija huku katika level ya chuo hapa college ya ICT. Kwa hiyo sasa sisi tukasema hii ni changamoto, sisi tuchukue hii siku moja nzima kuwaonyesha wanawake kuwa inawezekana wao kujoin masomo ya science na wakafanya vizuri. Kwa hiyo tumewaalika wanawake mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika sekta ya science na pia waliokuwa katika level ya uongozi. Na ndio maana unaona mpaka kuna US, the Chargé d'Affaires wa US Embassy Tanzania. Lengo ni kuwa encourage wanawake wengi zaidi kuja katika field ya science. Kuna wanawake hapa leo watakuwa wanaonyesha product zao mbalimbali za data science. Na hizi product ni sio prototype, lakini zinafanya kazi katika community, katika kusolve matatizo mbalimbali katika jamii zetu. Na tumealika wanafunzi mpaka wa sekondari, sio tu wafanyakazi, mpaka wanafunzi wa sekondari. Lengo ni waweze kupata role models. Lengo ni waweze kuona kuwa inawezekana. Kwa sababu sasa hivi ukichukua vitabu ukiona nesi utaona picha ya mwanamke, si ndio? Lakini kuna nesi wanaume, si ndio? Madokta, ukisikia dokta tu unafikiria kwanza ni mwanamume. Sasa lengo ni kuchange ile mindset, kwa sababu tunataka tutengeneze pipeline ya data scientist, wanasayansi wa data wajao. Na tunaweza tukafanya hivi ni kwa kuchange mindset na kuwaonyesha watu kuwa inawezekana. Kwa alongside tunasherehekea na kudiscuss changamoto na wadau mbalimbali, na watu waliokuja waliohudhuria leo ni kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Lengo ni kufanya hili sio swala la Tanzania Data Lab peke yake, bali ni swala la serikali, jamii na ulimwengu kwa ujumla.